Msikilizaji, kama umekuwa ni mmoja wale ambao wanatafuta waganga kwenye mitandao ya TikTok, basi pole kwa kukuudhi kukwambia umeangukia mubaya. Kama umekuwa ukifuata huyu jamaa, jina lake Charles Omusula. Inasemekana kando na kuwatongoza makastoma wake, kama vile mnavyoona kwenye meseji hii, huyu kijana amejifanya kuwa ni daktari wa kienyeji kwa kujua mambo mengi ya kindani. Wasichana wa Gulf, wengine wao sio wote, wasichana wa Gulf wakiwa na matumaini ya kupata pesa zao ama vitu vyao vilivyopotea, wanafika kwenye inbox wakimweleza kijana huyu, naomba munisaidie, lakini kile wanachokipata ni hasara ya mlala hoi. Emu tusikize vile nilijaribu kuzungumza naye, lakini kiburi ikawa ni Pro Max, kwani anajua ukishaingia katika shimo la mganga kutoka labda utahiri. Ndugu yangu Charles.
Yes.
Okay, asante sana Charles. Sasa niko na shida.
Shida gani tena? Naongea na nani?
Naongea na Tony.
Yes, Tony.
Unajua nimeona video zako kwenye TikTok, huko ndo nimetoa nambari. Alafu na dadangu ambaye kidogo anasumbuka na alikuwa ameenda Saudi Arabia.
Anasumbuka na nini?
Kuna jamaa hapa polisi.
Yes.
Apparently ni kama walikuwa wanafanya urafiki.
Yeah.
Sasa amekuwa akitumia huu polisi pesa akifikiria kwamba anazibank kwenye account yake.
Yeah.
Kumbe huyu polisi amekuwa akichukua hizo pesa akiiba, yani hafanyi hivyo.
Okay.
Sasa imefikia 600,000.
Mbona wanatumanga pesa wasichana?
Alafu pesa yake sasa ikawa ngumu kupatikana, so tuka sort out kwa sababu uko na hii ni kama uko na hii akili ya dawa za kienyeji.
Dawa za kienyeji niko nazo lakini sasa kesi zingine unajua siwezi fanya zote.
Okay.
So kesi, sasa huyu anatuma pesa kwa polisi, yeye ako Saudi Arabia, anaweza msaidia aje sasa?
Sasa tulikuwa nafikiria kama kwamba zinaweza kurudi, kuna njia ambayo unaweza tumia zikarudi.
Issue ya pesa kurudisha kama mtu amechukua inakuwa ngumu. Nimekuwa na several cases zenye zimenisumbua mpaka nimeachana na hiyo part ya kurecover. Recovery ni ngumu because now that you don't have any physical thing yenye unaweza tumia kwa cases kama hizo inakuwa ngumu sana.
Okay.
Jaribu picha zina backfire, ukijaribu sasa kutumia palm inaleta shida, ile ya kupiga ramli bado shida. So kurecover cases kama hiyo inakuwa ngumu. Not unless mtu mwenyewe unamjua personally ama ni mtu mnaweza meet, it's okay. But hiyo online hiyo imekuwa ngumu sana.
Okay.
Yeah.
Anyway, wacha niache kujifanya. Mimi naitwa Truth Watchdog.
Yes.
Nimeletwa kesi yako.
Kesi gani tena?
Unajua msichana anaitwa Mishi Mwaura. Mwarua.
Mishi?
Mwarua.
Mishi Marua. Labda ni one of my clients.
Yes, kuna msichana alikutumia pesa 19,000 tarehe 29 mwezi wa 4.
About what?
About ulikuwa umsaidie kurecover pesa yake kutoka kwa Mwarabu ambaye amekuwa amemchukulia pesa kwamba atamsaidia kupata passport.
Yeah. Hiyo ndio one of the cases nakwambia zinasumbua, yeah. I remember she was referred to me na one of the clients nilikuwa nimesaidia.
But apparently umuongeleshi, umemblock na alikuwa anataka umrudishie pesa yake kama kazi iwezekani.
Unajua shida inakuanga nini na wateja? Hizi dawa si ati mimi nimepanda mahali miung'oa.
Lakini sasa mbona uchukue pesa kama unajua kazi haitawezekana?
Sikiza. Tuelewane.
Okay.
Unaona, naelezanga client hii dawa inatoka pesa fulani. Tutanunua kama utakubali tununue, we do it. Sawa. Waarabu ni watu wa madawa, wale wamefuga vitu wanyama wote hii dunia. So dealing with some of them is very difficult. Kuna cases zenye unaweza manage zigo through. Kuna cases unapata the forces you're fighting with, they're very stronger than you. Zinakupiga. If you watch my videos, I've been through shit. Hata kuna siku nimetoka Kisii karibu nikufie kwa barabara hapa. So I fight with so many spiritual forces zenye zinatoka from both ends. So sometimes you have to lay low kwanza, at least hiyo momentum ipick. Si yeye peke yake, niko na wateja wengi sana.
Some of them wana take time, some of them wananiambia, "Relax, when you okay, sort the issue." But wale watu wanakujanga ile mentality ni kama unaenda kanisa, unaingia hivi, unaomba leo, unataka upate results leo. It doesn't work like that. Niliambia the lady mwenye ilikuwa nitumie parcel Saudia, nikamwambia nakutumia dawa ya, but usirush. Unajua most ladies wanatokanga kwa breakup na machungu ama wanajipata kwa cases kama hii na machungu, so anataka kurevenge immediately. You don't do it ukiwa na hiyo influence ya hasira ama umse anataka kunijua. Take time, have faith, omba, tumia hii kitu na faith moja ita happen. But if you is hii bidii mko nayo ama bidii mtu anataka, like kama ukufanya nipatie pesa yangu kesho, it's okay, I can refund the cash, but now hasara kwangu, trust pia inaleta issue, but it's okay. Nimekuwa na cases kama hizi mingi, is not a surprise.
Sasa unaweza mrefund hiyo story iishe, sababu mimi nimemwambia nitakuongelesha, sitaki story iende kwa media, mkimalizana huko nyuma tent better.
Siwezi mrudishia 19,000 already. I've spent some of it nikinunua hizi vitu. That itakuwa hasara kwangu, itakuwa hasara kwangu sana.
Ukinunua vitu gani? Kwa vile anakusikiza saa hii, utarudisha pesa ngapi?
I know you. Sikiza, Truth Watchdog, nakujua vizuri. I know you and I know what you're capable of, and I'm telling you from my side, this is what I'm doing. As much as kuna wale wanaweza complain, kuna wale wanaweza test, and that's what I'm telling. I can refund, but not all of it.
So how much are you going to refund?
Let me do my math, then I'll get back to her.
Are you sure of this ama hii ndio mara ya mwisho naongea na wewe?
Oh yeah, we're talking man to man. Hizo ni vitu gani tena unasema?
Unajua nadili na wakora wengi sana na sipendi kuumiza wasee, so ni better nikwambie tu chini ya maji, eh bro. So hiyo issue iishe huko.
Am I okay? Are you trying to refer to me like mimi ni mkora?
Unanisikiza kweli?
Na kusikiza vizuri. Why you referring to me like mimi ni mkora?
Kama ningekurefer kama mkora, ningeenda ni post hii story kabla sija kureach out.
Yes.
But nimefanya heshima nikakupigia.
Mimi cheki, it's okay umenipigia.
Sasa ndo nakwambia sitaki sana sana ukiona nimeweka mtu kwa media ni sababu there was no cooperation.
No, it's okay. Me, I don't have an issue mtu akinipost kwa media. It's okay.
So mi nataka ufanye hivi.
I can refer, I can recover the cash nimtumie, and it's okay if you post me to media, by the way, it's okay. Kama nakulipa unipost, it's okay. It's an issue.
No, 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 I don't do that, by the way.
No, you don't have to threaten me at utanipost. It's okay me ukinipost, by the way.
Sasa threatening you. Unajua ubaya wenyu vijana wadogo.
Mimi si mdogo, Truth Watchdog, my friend.
How old are you?
I'm 37 years.
Now sikiza, 37 years.
Yeah, I'm your age mate and I know you vizuri.
Sasa nisikize vizuri.
Yes.
Kama singekuwa na heshima, singekupigia nikutafute nikwambie kuna mtu fulani ana complain.
Yeah.
Mara ya kwanza nimefanya uchunguzi nikapata kweli hizo vitu wananiambia unafanya unafanya na umeconfirm unafanya.
Yes.
Sasa mimi badala ya nikimbie kwenye media kwenda kupost, oh, nani ni mwizi, nani anafanya anafanya.
Yeah.
Nimekuambia mi nabonga, mubonge, we usort hiyo issue yako na yeye, hiyo mambo yaishe hivyo. Umenielewa?
No, with what? Okay, with one threat. If I don't do that, unanipost.
Which posting, actually posting is the last thing we do. We only do posts when we have solved cases. We don't post a losing case.
It's okay. Yeah.
Ujue tu hivyo, we don't post a losing case.
Yeah.
Kama ni kesi ya kupotea ni nini ni post inirudishie nini?
You know, it's not the first time tunaongea na wewe. Unakumbuka?
I know. Sasa mi ndio nakuja kama omwana wefue, sababu najua omusula.
So that's why I tell you nakujua vizuri. Yeah, I know everything.
Ndio nakwambia omwana wefue, sitaki aibu ya Waluhya kwa media. We sort hii kitu kwa sababu hata mi nikisema wewe ni ndugu yangu sitakupost.
Yeah.
Niko sure watatafuta watu wengine. Unanielewa?
Ah, unajua nini? I know kuna cases out of 100% cases, kuna cases kama 10 zitakuwa na repercussions. So I'm used to them. Yeah.
So you do this, eh?
Yeah.
Udem by the way ameibiwa sana, ameibiwa zaidi ya 200,000.
Mishi, is it Mishi? Kuna ni wako wawili.
Yes.
I don't know which one is tunaongelea.
So just sort out your issue. Alafu tutajua huko mbele.
Okay, let me see what I can say, but kama nimego deep sana, kama naona I could reach out to some other people wafanye vile wanataka, it's okay, my friend. Mimi, it's okay. Tunaweza fanya so many things pamoja.
Zi bro, mi nakwambia nimekuwa kwa hii field, eh?
Hata mimi nimekuwa kwa hii field, Truth.
Nimekuwa kwa hii field, najua wasee. And I can tell you for free.
Yeah.
There are people wenye hakuna kitu watadu.
Yeah.
Na kuna watu wengine watakuachia Mungu.
Yeah.
Na kuna watu wengine watachukua hatua mikononi mwao.
It's okay, mimi sina shida.
There are these three types of people. So as you deal with people, just know there are these three types of people.
Mimi I'm okay with anything.
So humbly asking for the first time. Kindly sort to you them. Hiyo story tujue venye itaenda. Bora mimi aniambie okay, tumeongea na Omusula, tumesikizana. Bas, hiyo hainihusu tena.
Sawa sawa. Let me do my math and I'll get back to her tomorrow.